Kuna makundi wanajua wanayoyafanya ndani ya serikali. Ni makundi hayo hayo yanageuka kusema serikali ya awamu ya sita, ufisadi umerudi, mambo yako ovyo, kumbe wao ndio wako ovyo. Na mambo yale hayakufanyika ndani ya awamu ya sita, yalifanyika huko nyuma. Gari bovu linaangushiwa awamu ya sita. Sitakubali, sitakubali. Niliapa kusimamia haki za wananchi, nitasimama nao, nitasimama na kutetea haki za wananchi, sitakubali. Baada ya kusema hayo, narudia tena kupongeza, sijui niwapongeze TPA. Nadhani kwa kazi zinazoendelea niwapongeze tu ili niwape moyo muendelee kufanya mazuri zaidi, lakini vile vile niwalaumu kwa haya ambayo yalitokea na hamkuyachukulia hatua. Kwa maana hiyo, mimi uwezo wangu ndani ya wizara hii ni kuvunja hizo bodi, kumwondoa mwenyekiti kwa wenyeviti wote wawili. Nadhani bodi ya shirika la meli sijui kama niliiunda upya au vipi, nitakwenda kutizama ya zamani ile ile. Kwa hiyo wenyeviti wote wawili wa bodi nimewaondoa. Waziri utafanya palipobakia. Tenda bodi hizo si uwezo wangu, ni uwezo wako na watu wako. Nasubiri nione kitakachotokea. Hatuwezi kuendelea na mambo haya halafu mnachukua malawama mnatupia kuliko husika. Haiwezekani.